Hii ni hifadhi ya taifa ya Kitulo iliyoko katika mkoa wa Njombe. Moja ya vivutio vikubwa katika hifadhi hii ni maua sambamba na safu nzuri za milima pamoja na wanyama, bila kusahau ndege ambao wamekuwa wanasafiri kutoka mabara mbalimbali kuja hapa, hasa katika kipindi cha baridi kali. Miongoni mwa watalii wengi wanaofika katika hifadhi hii ni watalii wa ndani. Hapa nazungumzia kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Pengine The Royal Tour imekuwa na mchango mkubwa sana katika kuongeza hamasa kwa Watanzania kuja kutembelea hifadhi za taifa ikiwemo Kitulo. Hii leo nazungumza hapa, kumekuwa na jopo la Watanzania ambao ni kikundi cha scout kutoka katika shule ya Matamba waliokuja kutembelea katika hifadhi hii. Lengo kubwa ni kujionea utalii na vivutio vilivyopo katika hifadhi hii. Ni vitu gani hasa watu wanapendelea kuja kuviona katika hifadhi hii ya Kitulo? Basi hapa tutakwenda kuzungumza na viongozi kutoka hifadhini hapa ambao watakwenda kutueleza yale mambo ambayo yamekuwa yanavutia zaidi watalii kutoka maeneo mbalimbali kuja hapa katika hifadhi ya taifa ya Kitulo, hifadhi pekee yenye wanyama na maua. Mimi ni Enoch Kifumbo na hii ni Wasafi Media.
Utalii wa ndani kwa sasa hivi kwa kweli naweza kusema ni kubwa, watu wana mwitikio. Inavyoonekana watu mwanzoni hawakuwa na uelewa, yani walikuwa na mawazo sana wakidhani kwamba labda utalii ni mzungu tu ndo anaweza akatalii. Lakini pia tuseme tu ule ukweli, baada ya Royal Tour watu wamebadilika sana. Kwa sababu ile Royal Tour walivyoiona watu wengi wamekuwa wakiuliza nini, na ushiriki umekuwa ni mkubwa sana. Na sisi tunachofurahia kwa sababu wazawa wamekuwa wakija kama ulivyoona leo. Hao ni wazawa na ndio asilimia kubwa tunapata ni wazawa. Na kizazi kipya kama hao watoto wameona ni wenyewe walijiorganize, na bahati nzuri sana ni scout, saa nyingine wanatusaidia na shughuli za hifadhi kama kuondoa hiyo mimea vamizi, wamekuwa wakifanya kwa vitendo na bado wanatalii.
Hifadhi hii imekuwa inatajwa kuwa na maajabu mengi sana. Pengine ni maajabu gani ambayo watu wengi wamekuwa wanakuja kuyatazama hapa mara kwa mara katika hifadhi hii?
Kitulo ni hifadhi ya kujivunia kwa nchi yetu ya Tanzania kwa sababu ni kati ya hifadhi ambazo kwa kweli zina maajabu ya pekee. Maajabu hasa wanaopenda kusema watu ni ile hali ya hewa kama ya Ulaya. Ukija huku utafikiri huko Ulaya kwa sababu altitude kwanza iko ya juu kuanzia nyuzi mita 5,000 mpaka 1,200. Kwa hiyo hiyo inasababisha hali ya hewa inakuwa ya baridi, na kuna kipindi cha baridi kuanzia miezi ya 6 unakuta mpaka tunapata barafu. Kwa hiyo ukija huku pia zile safu za milima zilivyokaa ni nzuri sana kiasi kwamba watu wanaweza wakafanya utalii ule wa kutembea, walking safari zinawezekana. Kuna grassland, yani uwanda wa nyasi, na pia kuna sehemu ambayo ni kama dense forest ambayo inafanana na Kilimanjaro. Maeneo kama ukiwa unaenda mpaka maeneo ya Bujuigijira, karibu tumepakana na Mlima Rungwe. Kule lile eneo ni zuri sana. Yaani ukiangalia hata mimea species zinazopatikana zile zinazopatikana Kilimanjaro. Kwa maana hiyo ni jambo la kujivunia kwenye nchi yetu. Pia kuna maua mbalimbali kama mnavyosikia, hayo maua yanapatikana Kitulo na watu wamejaribu kuyapanda sehemu zingine haiwezekani kwa sababu yanapatikana hapa na mbolea iliyopo hapa ni tofauti. Kitulo pia ina sifa kubwa sana, ni eneo ambalo linatunza maji. Lina mabirika mengi sana ya maji humo ndani ya hifadhi. Maji haya yanaenda mpaka bwawa la Mtera, yanaenda mpaka Kidatu, yanaenda mpaka kwenye bahari.
Licha ya maajabu katika hifadhi hii ya taifa ya Kitulo kutajwa na kamishina msaidizi wa uhifadhi kutoka katika hifadhi hii ya taifa ya Kitulo, baadhi ya watalii wa ndani wameeleza kile walichojifunza mara baada ya kufanya utalii katika hifadhi hii ya taifa ya Kitulo.
Vivutio vya kipekee ambavyo vimenivutia sana ni kuweza kuona baadhi ya maua ya kipekee ambayo yanaipendezesha sana hifadhi, lakini pia miundombinu ya kisasa, huduma bora, lakini pia nimebahatika kuona vivutio vinginevyo ambavyo sehemu nyingine yeyote havipatikani, kama kuna viazi vinaitwa chinaka. Yaani viazi vya kiasili ambavyo inakuwa ni spishi ambayo ni ya kipekee kwa sababu ni kwanza ina jinsia ya ke na me, lakini pia ni kiazi ambacho kinakuwa katika mzizi wake kina tunda moja tu, na pia vinatumika kama mboga na vinapatikana hapa tu. Lakini pia nimevutiwa na spishi ya ua ambalo ulimwenguni kote hifadhi zote halipatikani zaidi ya Kitulo, la kipekee ambalo linaendana na linaleta uhalisia wa hifadhi na sehemu lililopo.
Nawahusia sana au nawashauri sana wazazi waweze kutengeneza at least hata kama kwa miezi 6 au kwa mwaka mara mbili mara ngapi kutembelea hifadhi zetu mbalimbali, hususan hifadhi hii nzuri ya Kitulo ambayo ina maumbile mengi sana ya asili ukifananisha na hifadhi zingine.
Wamejifunza mambo mengi, tumepata kujua kwamba kuna ndege hapa wanaosafiri kwa kipindi hiki cha masika, wanatoka hapa wanaenda South Africa, wengine wanaenda Scotland. Kitulo Grassland hii ambayo ni hifadhi ya maua. Tumetembelea hayo maeneo yote, vijana wamefurahi sana, wameelekezwa aina mbalimbali za maua na jiografia. Kwa hiyo wamefurahi na kuko vizuri sana, hali ya hewa ni nzuri, watafurahi.
Kikubwa ambacho tumejifunza hapa Kitulo National Park, tumejifunza aina ya mimea ambayo inapatikana maeneo haya tu. Maanake kwamba kuna aina ya mimea ambayo ipo karibia 42 ni mimea ambayo inapatikana maeneo haya. Tumejifunza aina za nyani ambao wanapatikana maeneo haya, lakini pia tumejifunza maeneo mazuri na ni sehemu inayoonekana vizuri, sehemu nzuri ambayo inapendeza, na mnakaribishwa wote ambao mtapenda kufika hapa kwa sababu ni eneo zuri na ni eneo special, kwa sababu mambo yaliyoko hapa hayako sehemu zingine.
Kama mwanafunzi sasa, ulichotoka nacho hapo naamini kitakusaidia kwa namna gani?
Kitanisaidia kwa asilimia kubwa kwa sababu kwamba kwa mfano nitolee mfano somo la geography, nikiwa darasani nimejifunza ambazo ni Rift Valleys, nilikuwa nikifundishwa tu kwa kuziangalia kwa kutumia michoro ambayo tunachorewa kwenye vitabu, lakini leo nimefundishwa kwa kuziona kwamba Rift Valley inaonekana hivi, highest zinaonekana hivi. Kwa hiyo nimejifunza mengi kupitia hii Kitulo National Park.
Shukrani zangu za dhati kwamba ziende kwa walimu ambao wamefanya huu utaratibu pamoja na uongozi mzima wa National Park ya Kitulo kwa kutuleta hapa, kwa sababu tumejifunza mengi sana, na hii inatujengea uzoefu wa kwenda kutembelea hifadhi zetu za taifa za hapa nchini Tanzania, kwa sababu ni mali yetu, kwa lazima tuzitumie. Kwa napenda niwashukuru wale wote. Hii ni hifadhi zetu hizi, kwa tuzitumie vizuri na kwa ufasaha. Kikubwa kingine tutunze mazingira, kwa sababu bila kutunza mazingira hii National Park ya Kitulo isingekuwa wapo, kwa sababu maua yanategemea sana utunzaji wetu, tunayatunza vipi? Kwa kikubwa ni hicho tu.